Na yule rasta rasta tuliomkuta na shemu.
Inamaanisha basi hata mimi na ukimwi.
Hivyo bro. Bro.
Unayo. Halo.
Halo,
Naam.
mambo?
Poa mzima?
Mzima?
Niambie.
Niko hapa Gesti Bar nakusubiri.
Upo?
Hapa Gesti Bar nakusubiri.
Da. Oh. Okay basi nakuja sasa hivi.
Sawa.
Ah, poa.
Okay.
Mambo bro.
Poa, vipi?
Salama mzima?
Mzima. Ah, siku hizi umesusa kweli.
Kawaida.
Kawaida hiyo vipi?
Kazi tu baba.
Sasa hivi na furaha sana. Kingine nahitaji sasa hivi kuishi na wewe. Unajua zile ahadi zako ulizokuwa umeniahidi, kingine nakaa kwa rafiki yangu. So nahitaji sasa hivi kuja kuishi na wewe.
Nimekuelewa sana Oprah unachokiongea. Ila samahani lakini ngoja nikuulize swali. Hivi Oprah, kuna siku ambayo nishawahi kukutamkia kuwa uje uishi na mimi kwangu?
Unamaanisha nini?
Nashangaa unavyoniambia kuwa eti unataka uishi na mimi, yule mwacha mume wako kwa ajili yangu mimi. Una maana gani?
Ukumbuki promise ulizo promise?
Mimi?
Yeah.
Sikiza nikwambie. Zile zilikuwa ni tamaa zako na upumbavu wako Oprah.
Mimi hapa. Mimi?
Naongea na wewe Oprah, mimi naongea na nani? Alafu sikiliza sana. Na Yesu kunifahamu. Sawa. Sikiza nikwambie. Mimi kuishi na wewe ni kitu ambacho sikuplani. Na unisikize kwa makini sana. Mimi siwezi nikaja nikaishi na wewe kamwe. Then sikuhitaji. Sawa?
Unamaanisha nini?
Sikuhitaji.
Halo, ay, ay. Mara baby nakupenda, sitakuja kukutenda.
Oprah, sikiza nikwambie. Na usikize kwa makini sana.
Alafu bado na chati naye rafiki zako watambue
Nenda ukapime afya yako.
What?
na ile pesa ililia, katafuta nkakuletea, ulinihonga ulinitumia pole.
Nimemaliza, sina kingine.
Chakula wanipikia, wanipigia na kuongopea, niko guest unaningojea tule.
Shilingi
1000, kabichi 700.
Ah, kabichi 700.
Yeah.
Ngogwe
Ngogwe tatu 1000.
tatu 1000.
Yeah.
Naomba ngogwe, naomba kabichi na nazi.
Nazi shilingi 600.
Naomba. Asante.
Haya, poa.
Naomba change. Nashukuru.
Haya, poa.
Mambo vipi? Mzima? Za masiku.
Nzuri.
Mbona ukapotea jibu langu?
Nilisema nitakujibu. Kwa hiyo sio usubiri.
Kila siku jibu ndo hilo hilo.
Aya, nitakujibu leo na kingine nina haraka. Nimetoka gengeni natakiwa niende nyumbani.
Rozi, sikilize basi. Rozi.
Halo.
Hello,
Hey, mambo?
wazima?
Mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa.
Ehe, niambie.
Unajua nimekumisi sana, kesho nataka nirudi hapo nyumbani.
Sijakuelewa na maana gani?
Ina maana hujanimisi? Nimekumisi, kwa hiyo kesho nataka nirudi nyumbani.
Unajua nini Oprah?
Aha.
Wewe ulishaamua kuchukua vitu vyako, ukaamua kuondoka. Sasa unavyoniambia unataka kurudi nyumbani, unajua yani unakuwa kama unani surprise kitu fulani sana.
Kwa nini unasema hivyo? Au umepata mtu mwingine wa kukaa naye hapo eh?
Hapana, yani ni hivi kwamba hivi sijapata mtu mwingine wa kukaa naye wala kuishi naye. Na pia nikwambie tu kitu kimoja kuwa toka umeamua kuondoka, sijawaza kuwa na mtu mwingine zaidi yako. Na wewe ni mtu ambaye nilikupenda na nilikupa maisha yangu, nilikupa kila kitu changu, moyo wangu. Ila cha kushangaza na cha zaidi ukaponzwa na kitu kidogo tu, umaskini wangu. Na nakumbuka ahadi zako ulizokuwa unaniambia nyingi kwamba utakuwa na mimi kwa ajili ya kila kitu kwenye shida na raha. Lakini cha kushangaza nimepata matatizo Oprah, umeamua kunikimbia kisa matatizo yangu. So unavyoniambia unataka kurudi, unataka kunirudisha kwenye nyuma, kwenye vidonda ambavyo vimeshapona. Kiukweli nakupenda sana na wewe mwenyewe unalijua hilo kuwa nakupenda. Lakini kwenye swala la kurudi nyumbani, inanipa vitu vingi sana, inafanya nawaza vitu vingi, lakini sijajua kama hilo swala linawezekana.
Na mimi nakupenda sana, na pia naomba usahau yaliyotokea, ila kesho nataka nirudi nyumbani.
Sawa, nimekuelewa, ili mradi nafasi yako bado ipo, haijachukuliwa na mtu mwingine. Lakini ni kwa ombi tu moja ambalo nahitaji kutoka kwako.
Mhm.
Nahitaji ukapime uniletee majibu yako kesho muda ukiwa unakuja.
Nini? Hivi wewe mwanaume unamaanisha nini? Ni kwamba muda wote nimekaa na wewe uniamini, alafu unaniambia nikapime. Sasa hilo swala la kupima siendi, na nyumbani sio lazima nirudi.
Saa nyingine najiona kama ukungu umetanda kwenye njia yangu, saa nyingine najiona nina gundu, nisaidie e Mola wangu. Saa nyingine najiona kama ukungu umetanda kwenye njia yangu, saa nyingine najiona nina gundu, nisaidie e Mola wangu. Maana kila nayempa moyo anaushika, anaupasua. Hata yule nilomjali leo hii naye ananizingua. O kitanzi, penzi langu la ungua moto, Jama, mapenzi yananifanya nalia.
Oh, karibu.
Devi, mambo?
Poa, vipi Shem?
Safi.
Niambie.
Nimemkuta Montana?
Montana kwani hakukwambia hapa katikati kwamba nasafiri?
Hapana.
Montana alisafiri hapa katikati ila anampigia simu yake pia haipatikani. Sijui tatizo nini. Okay Shem, karibu ndani bana.
Asante.
Karibu ndani kabisa. Yeah. Okay. Okay Shem, niambie bana.
Nitakachokwambia,
Yeah.
jaribu kuwa iwe siri yako.
Usijali kabisa, ni hapa siri sirini. Wewe unajua dili zetu mimi na Montana za hapa na pale. Kwa hiyo usiwaze kabisa, ni kuwa free.
Muda si mrefu nimetoka kumiti na Real, kanaongea naye dakika mwisho akaniambia niende nikapime. Sijamuelewa. Nilipotoka hapo nikaenda kwa Nele mpenzi wangu, naye akaniambia hivyo hivyo naenda kapime. Sijaelewa.
Unajua nini Shem? Unajua mkono mtupu siku zote ulambwe?
Yeah.
Yeah. Asa kama una chochote kitu, asi tunafanya kitu bana. Kwa ndo hivyo, kama naweza kufanyia kazi yako kwa uzuri kabisa inabidi unicheki cheki hapo.
Afu unapiga kama za Montana.
Asa unajua ndo issue zetu zinatuweka mjini Shem. Shem, mbona rudisha tena?
Kwani haitoshi?
Kazi hapa naenda kufanyia ni kubwa, unanigiaje shilingi 2000 Shem? Wewe mwenyewe jiangalie bwana Shem, jiangalie. Eh? Hapo sawa. Asa Shem, unamfahamu Adija?
Hadija?
Ndiyo Adija ambaye alifariki wiki moja iliyopita.
Oh, ya nishampata.
Asa Adija inasadikika kuwa alikufa kwa virusi vya ukimwi. Na alikuwa anatembea na Real Voice.
Ile voice naimjua mimi?
Yeah, Real Voice ambaye yule msanii mwenye vidread dread kichwani. Yeah, sasa pia nahisi Nelly atakuwa amehisi kwamba wewe ulikuwa unatembea na Real Voice.
Oh shit.
Yeah.
Ah.
Real Voice huyo anamfahamu.
Oh, asante.
Sawa Shem.
Bwana Neli.
Ah, vipi mzee?
Safi tu ndugu yangu.
Ah, umetoka wapi mzee?
Kwa tumetoka hapo gengeni.
Au sio?
Toka kula kula kidogo hapo.
Ah, mzee mimi nimekaa tu jua kali hapa.
Ni kawaida ndugu yangu. Sasa unajua nini? Kuna rafiki yangu sasa mmoja hapa amenipigia simu jana usiku.
Eh.
Akaniambia bwana Kanchi, nahitaji mtu wa kufanya kazi. Hasa kimazingira mimi nikacheki, wewe ni ndugu yangu. Alafu pia mara kibao nakushauri sana utoke upambane.
Kweli. Kweli.
Na hili janga, si unajua hali zetu zilivyo, sisi wote ni maskini. Lakini sasa nikaona hii riziki imekuja, nisipeleke mbali na ndugu yangu.
Kweli.
Sasa katika mimi nikakaa nikawaza jana, nikaona nikutafute ili tuweze kuongea tujue unalipokeaje hili swala. Kama upo tayari ili niweze kuongea na yule jamaa nimwambie nimempata, ukapambane ndugu yangu.
Kiukweli unajua nini? Kwa sasa hivi mimi nikwambie tu hali yangu. Sasa hivi mimi sina uwezo wa kuchagua kazi inayokuja mbele yangu. Yaani hali yangu mwenyewe unajua hali yangu.
Kweli ndugu yangu.
Mimi hali yangu sasa hivi niseme nachagua kazi hivi kanti nitachagua kazi ili iweje mazingira haya. Mimi kiukweli niko tayari kwa ajili ya hiyo kazi. Yaani niko tayari. Hata sasa hivi tu nikitokea kaniambia twende, mimi naenda.
Kweli? Kwa hiyo mimi nimefurahi ndugu yangu. Basi sawa, mimi nitaongea na huyu kesho ikiwezekana asubuhi uwe kazini pale ndugu yangu, tafute riziki.
Au sio?
Kama upo tayari basi itakuwa ni swala zuri sana hilo ndugu yangu. Kesho mapema sana kama nilivyokuambia.
Sawa brother.
Aya aya.
Fanya hivyo.
Aya.
Brother, vipi?
Poa, kwaje?
Niambie bro, upo?
Nipo.
Mishe ni aje?
Kama kawa.
Vipi lakini harakati?
Fresh.
Umeamka muda nini?
Sijakuona kabisa, au ulikuwa kule chumba cha pili kule?
Nilikuwa nimelala bro, jana nimechelewa kurudi unajua.
Afu siku hizi sikuelewi, mambo mengi.
Bro, sikia jana nilikuwa sana wari kwenye party.
Tatizo unakuwa na mambo mengi kinoma.
Hamna bro, weza mimi sasa hivi wenyewe nimepigwa simu mwanangu.
Kwanza inakuaje kwanza? Maanake tokea juzi ile nakwambia ufikirie, unafikiria nini? Maisha yako yaani unafikiria vipi?
Sasa bro, sikiza
Maanake sikuelewi. Superstar mdogo wangu mwingi.
sikiza nikwambie brother. Ukiangalia mimi kweli, mimi na kufanya kazi bro. Mimi siwezi kufanya kazi bana brother.
Sikia mdogo wangu nikwambie issue fulani, sawa?
Niambie.
Umeona hii nyumba? Umeona gari lile? Wazee waliaso. Sawa? Umeona?
Sasa huko bro unaenda mbali unajua brother.
Wewe ni mdogo wangu, sawa? Mimi nafanya kazi, najua. Umeona? Wewe usije ukategemea mimi nitakuwa wakati wote. Usije ukategemea mshua atakuwa wakati wote. Sawa? Yaani hii ni dunia, sawa? Hii iko dunia ni ya cycle. So hivyo.
Okay, sikiza kwanza yani wote bro achana naye. Unajua baba anakuja kesho kutwa. Hivi leo unalijua?
Najua mimi lazima nijue. Lazima nijue bro.
Sasa sikia, hapa mimi nimepokea simu. Naenda huko mjini kati huko.
Ah, si unaona sasa? Hela unataka.
Sikiza. Sasa ndio hicho brother jamani.
Unazingua tu.
Hamna brother.
Ah, shingapi?
Fanya hata 50 tu brother.
Mdogo wangu unayumba kinoma.
Hamna brother, wewe ni gia afu kuna issue mimi nikienda kule nikirudi mimi nakupanga.
Yaani sikufichi.
Mambo safi kabisa. Kwani hayo ndo maisha bana. Nakwambia bro hakuna kuzingua.
Kila day nakwambia unafeli wewe.
Wewe chukua selfie bro wewe. Haya ndo maisha brother.
Unafeli kabisa yani.
Si bro na hela brother, ongeza ongeza basi hata.
Shika hii 60,000, acha mambo yako. Nataka nibaki na wallet mzee.
Brother, ongeza hata 10,000 ya mwisho bro.
Haifai.
Sema nini? Brother, shukrani sana brother. Angalia. Au sio? Chana, umekosea ungenipata gari bana.
Nikimwona kasumbue huko mjini pumbavu haina kweli.
Sawa.
Sikuoni bro. Nini?
Mishimishi.
Mishemishe. Mbona kama upo rali ni shida yako kama una stress fulani vile.
Acha tu ndugu yangu kwa sababu nacheki kuna mshikaji mmoja namtafuta. Simjui sijui jina lakini simjui jina wala sura ila jina lake nimeambiwa. Umeona? Jamaa fulani hivi modo nini hapa na rasta rasta kabisa. Ameharibu.
Ameharibu nini?
Ila usijali ngoni mimi ndio umeenda. Kwa mimi niende zangu.
Games bado.
Shuda.
Kwa check.
Ige mlango baba. Hivi.
Sasa Sam, wewe ngoja, usio na haraka, wewe usio na haraka, usio na haraka.
Ile game langu shusha wewe. Hivyo.
Haya, sasa sikia.
Acheze acheze.
Sam, chukua hela hiyo.
Hapa pale. Hapa pale.
Mimi nisogee. Kuja hapa kuta.
Twende jamaa.
So nitaenda kwanza kule. Alafu nakuja hapa. Yeah.
Haya, cheza.
Ana sio mtoto. Hebu angalia hilo game.
Ngoja sasa, tuangalie si game hii hapa mzee.
Angalia hilo game wewe.
Poa, ngoja ngoja tucheki.
Angalia hilo game. Ah, shit.
Hamna kitu.
Sasa.
Haya, piga hapo sasa. Hamna kitu.
Wewe.
Unaona?
Angalia mambo, angalia.
Hiyo. Bado hiyo hapo hiyo. Hapo tuangalie wewe mtoto wa mama wewe.
Ngoja wewe.
Umesikia Sam?
Ngoja uone.
Piga wewe, hamna kitu hapo. Utaona hii hapa hii. Unaona hamna kitu.
Angalia mambo hayo wewe.
Poa, si bado game mzee.
Angalia game hilo.
Kwa nani anahofia hapa? Dogo wewe cheza kwa kujiamini, umesikia?
Ona, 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 ona na napi.
Maana hata uchalie hela. Umesikia? Hamna kitu, ngoja tulie sasa.
Angalia game. Bro. Tuje bro.
Oya, umezingua kinoma.
Niambie. Nimezungua nini bro?
Yaani uko chini unatafutwa.
Na nani brother?
Kaka Glory anakutafuta, alafu yuko sijui ni kwa shari.
Wewe sikiza. Kaka Glory namjua mimi, Glory wa hapa chini.
Poa, sio poa mwanangu.
Bro, mdogo wangu.
Huyo unayemjua wewe anakutafuta, alafu sijui anakutafutia hata nini. Umefanya nini? Ushaharibu sijui.
Sikiza nikwambie brother. Sikiza msaidie mimi mdogo wako unajua.
Mimi nitakusaidia, nimekusaidia mangapi? Nimekusaidia mangapi? Kila siku naleta kesi za ajabu ajabu, nakwambia una future gani na maisha? Una.
Uona voice yani itakuwa nini labda chanzo.
Nikuulize wewe, nikuulize wewe. Kwa sababu wewe kila siku unatoka asubuhi unakuja jioni, sikuelewi, ukitaka hela nakupa, nakwambia ufanye kazi, ufanye kazi, sikuelewi una maana gani?
Okay.
Haya, yameshakukuta hayo.
Brother sikia nikwambie brother, sikia nisaidie brother. Mambo vipi Glory?
Poa.
Mzima.
Uko poa?
Muda sana sijakuona.
Nipo.
Hujajiuliza kwa nini nimekupigia simu leo?
Sijui ndo maana nipo hapa kusikiliza.
Swala lile lile Glory.
Swala gani?
Nishakuwa.
Jamani, naomba nirudie. Sipo tayari kutoa mimba.
Sikiza nikwambie Glory. Hii issue ni kubwa kwa sasa.
Kwa hiyo
Glory, usinifanye mtoto mdogo. Mimi sio mtoto mdogo Glory, sawa? Sikiza. Jana kaka yako amenitafuta sana. Amenitafuta sana. Hujui ni kwa nini? Kaka yako kafahamu kuwa nimekupatia wewe mimba. Amejuaje?
kwa kweli hilo swala la kaka kujua mimi sijui. Mimi sio mjinga nikae na kumwambia kaka nina mimi.
Glory, Glory, Glory. Listen. Naomba hiyo mimba uitoe haraka sana.
Sikiza nikwambie kitu. Siwezi kutoa mimba.
Okay, sikiza nikwambie. Baba yangu imebaki 1 week arudi. Na isitoshe ile swala ameshafahamu kaka yangu. Hili ni tatizo Glory.
Kwa naona bora baba yako asijue uhatarishe maisha yangu mimi na mtoto. Are you serious?
Hey, Glory. Okay, fine. Listen. Hiyo mimba jifungue, ila jua kuwa hiyo mimba nitakuja kuikana hadharani.
Are you stupid?
Glory.
Vipi? Ah, mzima vipi? Ah, safi.
Bei gani?
Ah, kama kawaida 3,000, 2,000, 1,000 pale.
Nzuri, maana ule jana nimechukua, yani hauwaki, unajua hauwaki.
Ah, kweli?
Kweli.
Sasa sikia nikwambie. Sasa niambie nikupa shilingi ngapi?
Mimi nataka 2000, 2000 ndio huu.
Wa 2,000, wa 2,000, ngoja nikupe huo. Sema sasa hivi hautakuzingua, amini.
Kweli?
Ila mimi siamini kama nikuzingua bwana. Ona kwanza mambo yako bwana wewe.
Yaani hauwaki, unajua hauwaki.
Haina shida.
Haya.
Huwa hutakuzingua. Unaona mzaa wenyewe uliokaa poa huo. Alafu siku hizi hauna chenga. Cheki chenga kabisa hivi. Sasa kaangukia chenga bwana.
Nyongeza.
Ah, nitaachaje kukuongeza bwana? Hapo vipi? Hapo fresh. Au unasemaje? Au unataka uanze kulalamika tena kama kawaida yako? Ah bwana. Ah.
Wa vipi mzee?
Bwana.
Kama kawa.
Mwanangu Kanti.
Ah, wewe tu mzee.
Vipi baba?
Kama kawa bro.
Na vipi lakini?
Sio tu.
Wapi hiyo mzee?
Toka jobu ndo nataka niingie maskani.
Ah, ndo matokea majobu fulani hivi.
Eh, nataka nikapumzike pumzike nipige maji nilambe muda watoto wazuri tunaelewa.
Au sio? Ah, mwanangu jaacha mambo yako. Sema sisi tushastaafu mwanangu, tunajua.
Ndio hivyo ndugu yangu bwana Kama kwa kazi vipi lakini?
Ah, vipi lakini? Na safi.
Ah, bosi vipi azingui?
Kuhusiana swala la bosi, naona lipo sawa, azingui wala nini.
Kweli?
Eh.
Vipi lakini zinaenda enda kazi?
Ah, tunajua mwanangu, mwanzo siku zote mgumu lakini mwanzo mgumu, anasema zote mwanzo mgumu lakini tunapambana kabisa.
Au ndo uchawi mwingi? Nakubali ile mwongo, unajua wewe upambane. Lakini hujui kesho yako ikoje.
Kabisa mwanangu. Ah, kabisa.
Si ndio?
Kwa sasa unaelekea wapi sasa?
Nataka nikapige maji mimi sasa hivi, unajua mimi watoto wazuri wa.
Au sio? Ukatoke wacha we.
Mimi
Watoto wazuri. Ah, mwanangu mimi sasa nikitoka vipi hivi sasa inakuwaje?
Usiwaze, utanicheki tu, utanicall.
Sema au sio?
Leo tutakula bata mwanangu. Unajua leo weekend.
Ah, sema mwanangu hizo bata zako mimi siziwezi mwanangu.
Ah, usiwaze.
Mimi siziwezi ninavyokuambia mwanangu.
Kuwa free utakuwa na mimi kuwa free.
Au sio?
Kama hivyo. Kwa hiyo mwanangu, basi na ngoja mimi niingie maskani sasa hivi.
Basi poa, mimi nitakucheki. Unicheki mwanangu. Sema nini kidogo changu kimezima chaji ila nitakichaji.
Basi usiwaze, baadaye utakuwa wapi?
Sawa, ita nani?
Basi poa poa, basi baadaye.
Poa basi.
Haina noma bro.
Haya.
Kwani pande pikipiki? Naona mpendeza pendeza wapi leo bata?
Ndugu yangu bwana, mna cha bata na nini?
Kuna shida nini?
Ah, mwanangu shida ipo.
Nini tena ndugu yangu?
Mwanangu bwana, mkubwa kanipigia simu leo. Mdogo wangu mimi anaumwa na ugonjwa wa pumu.
Tena?
Kanaambia nimtumie hela 30,000 awaishwe mapema. Sasa nilikuwa sina namna. Imebidi ninavyokuambia sasa hivi nimetoa hela ya bosi ya mkaa. Imebidi nimlipie, nimtumie bi mkubwa akamwaishe dogo hospitali. Sasa kikubwa cha zaidi, nimekufuata hapa kwa ajili ya mtu mmoja tu.
Shida gani?
Nimetoa hela ya bosi shilingi 30,000 na sasa hivi sijajua jinsi ya kumwambia. Kwa hiyo nikaa nimekuja hapa kama ndugu yangu, labda kama utakuwa nayo unisaidie ndugu yangu, kamalize tu ile janga la bosi. Unajua anaweza kaja, maana hii ni siku ya pili nimeingia kazini. Nisipofanya hivyo anaweza kaja kaninani, si unajua?
Unajua nini ndugu yangu? Mimi katika shida zote huwa tunasaidiana. Hakuna sehemu tulipoachana, lakini bwana mimi kuhalisia sio muongo. Yaani mimi niko vibaya hapa, nina 5,000 tu yani ya kukimbiza menyu yani leo. Unajua tena ni harakati ni ngumu. Hapa yenyewe nimeona nini? Wala hata sijalipwa yani hata hii kazi. Alafu sijui kama hata napoa na leo na bosi yani, sababu sasa hivi mambo imetight ndugu yangu. Labda tuangalie mwala mwingine tunajua jinsi ya kusaidiana yani. Kama una uvumilivu ndugu yangu, maana sijui nakusaidiaje yani.
Ndugu yangu hilo usijali. Mimi najua bwana, ukiwa huna najua huna kweli.
Ni kweli ndugu yangu yani kuhusu hilo yani tuombeane tu kwa Mwenyezi Mungu.
Ah, sawa basi acha mimi niende basi nikajua napambanaje. Si unajua nitakuwa nirudishe hela tu jioni.
Hicho ndo kikubwa ndugu yangu. Mimi mwenyewe baadaye nitakupa basi ratiba ilivyokuwa, kama naweza chochote kitu nikakusaidia ndugu yangu.
Ah, sawa. Sawa bwana.
Basi haina noma.
Basi nikuachie tu kazi.
Haya ndugu.
Likitanda baridi, mwanzo najitwika twika mashuka baridi baridi baridi, zile purukusha ni zako nawaza kipi ama nini nimekosa, labda ndo pesa tatizo, no ya riziki Maula, ila kama vita nisha fight na sina jinsi nishashindwa, ndio maana nitalalamika ndo kwa dei na sina jibu tena, nikiwaza nitawai tamai nani nawe ndo Barafu wa moyo ni kwangu kama taa umezima ndani, giza limetanda totoro. Umia marafiki feki walisema mengi mengi sana, ndo maana ukaona mi sifai. Na zile moja mbili zilitaiti, yapo nilonyesha malavidavi, cha kushangaza ukaniacha mimi. No, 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 no. Asubuhi ikifika baridi, mwenzako bado natetema, mchana jua lawaka baridi. My baby go, my baby hata giza mama likitanda baridi, oh giza mwezo najitwika twika mashuka baridi, baridi, baridi. Hivi bado utaniumiza, utakuona kesha, maana wapo walosema mapenzi geresha. None ni rahisi moyo ninaumiza, kwa penzi nilamini nikajua tokwenda.
Oa, brother. Brother. Oya bro. Vipi?
Kanchi.
Eh.
Vipi?
Ah, safi. Kuna shida bro?
Kanchi naumwa, Kanchi naumwa.
Shida nini mzee? Amka basi mtujue shida sababu naona so upo vizuri kabisa.
Hamna kingine Kanchi zaidi ya kile kile.
Nini?
Tayari mwenzio tayari.
Bro, nakwambia kila siku twende tukapime. Kila siku unakuwa unakataa. Kwa nini unakuwa hivyo? So utumie hata japo fursa kidogo kunisikiliza. Kila siku nakuhusia twende hospitali ukajali afya yako.
Brother.
Naomba Oprah sio chanzo cha wewe kukufanya yani unashindwa kufanya hata kazi utaki brother.
Oprah ameshanipa gonjwa.
Ah, sikiliza, mimi naomba unisikilize. Kwa ushauri wangu mimi kama mimi ndugu yako. Hebu naomba tuende hospitali ukapime uangalie na yeye.
Brother, kapime hela tatizo sina hata hela.
Bro, tatizo sio hela, yani tatizo tuende tufike pale, hela sio tatizo bro. Mbona hela ni kitu kidogo? Fika kwanza jua hali yako, hela ni vitu vya baadaye, hivyo vipo. Amka basi, wakati naongea naongeza kuamka ili unisikilize. Poa kaka. Amka basi bro. Wewe hebu tufanye amka. Ungeamka alafu tungejua cha kufanya bro. Cheki shati alafu tu sema tuende hospitali ukapime.
Tayari mimi, tayari.
Yaani bro, kwa hali yako kweli uko poa yani.
Tayari mimi.
Poa basi upo fresh.
Habari, karibu sana.
Salama. Asante.
Unaitwa nani?
Anaitwa Nelson Chua.
Una miaka mingapi?
Na miaka 22.
Unatokea sehemu gani?
Natokea Mji Mwema.
Sawa, karibu ndugu Nelson, nakusikiliza.
Asante dokta. Dokta, samahani, mimi nina mpenzi wangu ambaye ninaishi naye, lakini simuamini.
Ndio.
Na kwa sababu simuamini nimeamua nije nipime.
Ndio. Umekuja kupima nini?
Mpenzi wangu mimi kwa sasa simuamini kutokana anatembea na mtu mwingine pembeni, na mtu huyo anasadikika kuwa ana virusi vya ukimwi. Na imenichukua muda sana mpaka mimi kuamua kuchukua hatua ya kuja mimi kupima, baada ya maneno mengi na ushauri wa rafiki zangu kwamba nije nipime hali yangu, kwa sababu mara nyingi sana nilikuwa nyumbani najisikia hovyo sana kichwa muda mwingine. Kwa hiyo nikaona afadhali nisije nikapata janga zaidi, ni bora nije nipime nijue kabisa hali yangu nasaidika vipi. Maana mpaka sasa mpenzi wangu simuamini kabisa, na asilimia zote zinaonyesha kwamba aliyetembea naye ana virusi vya ukimwi.
Ndio.
Ndio nimeamua kuja kuchukua hatua ya kupima.
Sawa. Sawa Nelson, nimekusikiliza na nimefurahi kwa vile umechukua maamuzi kama hayo. Sio kwa vile umesikia kwamba labda ametembea na mtu ameathirika ukafanya maamuzi ya kuja kupima, la hasha. Ni vyema kila mmoja kujua afya yake. So tutakufanyia vipimo na tutajua majibu na usiogope. Hilo ni jambo la kawaida, sio kwamba umehisi kwamba ametembea na mwingine ndio ukafanya vipimo. Wewe tutafanya vipimo alafu tutajua ni nini. Kwa utaenda chumba kingine kufanya vipimo alafu tutakupatia majibu.
Bro vipi?
Nasubiri majibu.
Unasubiri majibu?
Nasubiri.
Basi usiwaze, kwa Mungu ana Mungu. Tuliza akili kwanza. Tulia, usiwe na wazo.
Sina wasiwasi, usijali.
Tulia, tulia bro. Tulia, majibu yatatoka.
Nelson Chua.
Oya. Unaitwa ndani.
Ni mimi jina langu?
Unaitwa ndani. Nena, usiwe na wasiwasi.
Nelson Chua. Karibu.
Asante.
Bwana Nelson, karibu keti, karibu keti, hata usiogope. Majibu yako yako tayari?
Ndio dokta.
Uko tayari kuyapokea?
Nipo tayari dokta.
Sawa. Kwa majibu yetu Bwana Nelson, hujaathirika
Really?
kabisa kabisa.
Kweli? Oh my God. Thank you Jesus.
Pole pole kwa kuogopa.
Thank you Jesus.
Sawa. Bwana Nelson, kulingana pia na majibu yetu yameonyesha kwamba hujaathirika, lakini kulingana na maelezo yako uliniambia una wasiwasi na mwenzako.
Kweli, kweli.
Huweza kuwa alitembea na ule bwana ameathirika, lakini hakuweza kumwambukiza kwa wakati huo. Kwa ushauri wangu, naomba uje na mwenzako tuweze kumpima ili tuconfirm na tujue kwamba na yeye kama yuko salama. Sasa hivi usipate kwamba hii ndio nafasi ya kujiachia, la hasha. Utumie kinga, uwe makini na ukamshauri mwenzi wako, mrudi hapa tuwafanyie vipimo.
Oya. Vipi?
Mungu ni mwema.
Nini tena bro, mbona kama vile sikuelewi, mniambie.
Mungu machana yetu nini?
Nini tena baba, mniambie si bro, kuna shida?
Namshukuru Mungu.
Nini hiyo?
Nimepimwa.
Ehe.
Huwezi kuamini Kalisi. Mimi ni mzima wa afya kabisa.
Acha ndani.
Thank you Jesus.
Oya, umepima?
Nimepima bro.
Amekupa majibu kweli?
Sina ukimwi.
Thank you Jesus.
Siamini bro. Siamini.